Chalinze.
Unanyosha mkono.
Haya, nirudie tena, nianze na Bagamoyo, mwenyekiti huyo. Chalinze huyo ni mwenyekiti. Alafu tunakwenda Kisarawe, mwenyekiti. Tunakwenda Mkuranga, hajafika. Tunakwenda Kibiti, tunakwenda Rufiji. Hizo ndizo wilaya na Kibaha. Kibaha, asante sana.
Ndugu watumishi wa Mungu, wenye viti wa wilaya wa CPCT kama zilivyoweza kutajwa, napenda kuwauliza swali. Je, mnakubali kupokea wajibu wa kuwa mwenyekiti wa CPCT wilaya yako husika, na unaahidi kuwa mtiifu na mnyenyekevu, na kwamba utapokea maagizo na kuyafanyia kazi kama utakavyoelekezwa na viongozi wako kufuatana na neno la Mungu na katiba ya Baraza Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT? Na kama unakubali, sema ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie. Amen. Naweza kupiga magoti. Niombe viongozi, karibuni. Naomba tuombe.
Baba,
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana uishiye milele, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuheshimu na kutukuza katika jina la Yesu.
la Yesu uliyewaita watakatifu wawe mitume, manabii, kusudi la kukamilisha
Wewe ndiye Bwana unayewaweka watu katika uongozi.
kutenda mwili wa Kristo, tunawaleta watumishi wako hawa ambao Bwana umewateua kwamba Bwana wafanye kazi ya utumishi
Ninawaleta viongozi hawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ambao Bwana amewaita na ukawaweka katika uongozi kama wenye viti wa wilaya.
kama wenye viti wa wilaya CPCT.
Ninasihi Bwana, mkono wako uliodari, uweza wako wa ajabu Bwana Yesu uwe juu yao.
Ee Mungu mwema,
Wape hekima, wape busara, wape maarifa Bwana wa majeshi, wape kibali, wekeza ndani yao vile vipawa, zile karama Kristo Yesu, ili waitende kazi yako sawasawa na utukufu wako Bwana.
pake mafuta sasa kwa ajili ya kusudi lako jema, fanye kwa vyombo ulivyovitenda utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima, roho ya kibali, roho ya kujitoa, roho ya utayari tunaiachilia ndani yao katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Baba mtenda maajabu, funika na utukufu katika jina la Yesu. Baraka zako na neema Bwana ziwe juu ya watumishi wako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kama ulivyowaita Bwana, neema yako iwe juu yao, uweza wako uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Wekeza hekima, wekeza busara, wekeza maarifa Bwana katika jina la Yesu. Gusa Bwana Mungu wa majeshi, dhihirisha ukuu wako na uwezo wa nguvu zako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na ijulikane ya kwamba ni wewe Mungu uliyewaita na kuwapaka mafuta kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao katika wilaya.
Baba, tunasema asante, tunakuinua, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuheshimu Bwana katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.
Tunawaweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Utukufu na heshima ni kwako Bwana. Amen.
Amen. Amen. Basi kama mgeni rasmi wa ibada hii, nami sasa ninawasimika rasmi kuwa wenye viti wa wilaya husika katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Karibuni wenye viti, makamu mwenye viti. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, je, mnakubali kupokea wajibu wa kuwa makamu mwenyekiti wa CPCT wilaya husika, na mnaahidi kuwa watiifu na wanyenyekevu, na kwamba mtapokea maagizo na kuyafanyia kazi kama mtakavyoelekezwa na viongozi wenu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya Baraza la Makanisa ya Pentecost Tanzania CPCT? Kama unakubali sema ndio nakubali, Na Mungu ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie. Amen. Karibuni. Basi karibuni. Napokaa huko mnanyosha mkono, unaweza ukanyosha mkono. Okay. Nyie wenye viti karibuni hapa nyuma. Karibuni hapa nyuma. Na wakati huu sasa nimuombe mwenyekiti wa CPCT atuongoze.
Baba, Baba, tuko mbele zako tena, tunawaleta watumishi wako ambao Bwana umewaita kwa kusudi la ujenzi wa mwili wa Kristo. Tunawaweka mikononi mwako mbele ya hadhara hii kuthibitisha wito wao, kuthibitisha utumishi wao kule kwenye wilaya zao za CPCT. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nauliza neema yako juu yao, nauliza roho ya kibali juu yao, tunauliza roho ya kujitoa juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa kadri na kwa neema jinsi ulivyowaita, wamekuwa tayari, wameitikia wito. Bwana, wapake mafuta sasa, tayari kusimama kama viongozi makamu katika ngazi ya wilaya. Tunawaweka mikononi mwako Bwana. Baba, tunawafunika chini ya wingu la neema yako, chini ya utukufu wako Bwana, ili ya kwamba kazi itendeke, mwili wa Kristo ujengwe, Bwana ujipatie utukufu. Tunawaweka mikononi mwako, ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Swaja Mwakisyala na mwenyekiti wa CPCT mstaafu mkoa wa Pwani wa awamu ya tatu, nawaleta mbele yako na mkutano huu watumishi waliochaguliwa na mkutano mkuu wa CPCT katika wilaya zao husika kufuatana na katiba ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT kuwa makatibu wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Chalinze, wilaya ya Kibaha, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Kisarawe
Ndugu watumishi wa Mungu, je, na Kibiti, my God.
au Kibiti, wilaya ya Kibiti. Oh, sorry. Ndio. Sawa.
Afadhali. Okay. Ndugu mtumishi wa Mungu, je, unakubali na kupokea wajibu wa kuwa katibu wa CPCT wilaya yako husika, na unaahidi kuwa mtiifu na mnyenyekevu, na kwamba utapokea maagizo na kuyafanyia kazi kama utakavyoelekezwa na viongozi wako wa wilaya na wa mkoa, na neno la Mungu na katiba ya Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania CPCT? Ikiwa unakubali, sema ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Sema